Bungeni kwa muda wa miaka 20. Nimefukuzwa bungeni kwa sababu ya kuwatetea nyinyi. Wamenifukuza bungeni kwa sababu ya kuwatetea nyinyi. Na kwa sababu wamenifukuza bungeni kwa sababu ya kuwatetea nyinyi, nimeamua, nilikuwa wa jimbo moja tu, jimbo la Kisesa. Sasa nataka niwe mbunge wa majimbo yote ya Tanzania ambayo yako 272. Na hivyo sasa, ili niwatetee kikamilifu, niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kuruhusu taifa letu likafanywa na watu wowote wanavyotaka kufanya. Sasa hivi wanateua wakuu wa wilaya, wanateua wakuu wa mikoa, wanateua wakurugenzi, wanateua mawaziri, wameamua wawe wanateua mpaka wabunge. Yaani wasimamizi wanaoenda kuisimamia serikali, serikali ndio inawateua wasimamizi ili wakaisimamie. Wale wabunge wanaoona kwamba watawakwamisha mambo yao ya kufanya rushwa, ya kufanya ufisadi, ya kuuza rasilimali za taifa, wanawafukuza bungeni ili wapate wabunge ambao watakuwa ni wagongameza tu. Tumekataa mzaa huo. Tumekataa mzaa huo kwenye taifa. Tumekataa mzaa huo kwenye taifa. Na kama walikuwa wanadhani kwamba wakiniondoa kwenye ubunge watakuwa wamepumzika, sasa tunaenda kuang'oa kabisa pale Ikulu, nikae mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Katoro, nimekuja kwenu kwa heshima na taazima. Wengine wanakusanyiwa hata haya tu wadhamini, wanakusanyiwa na wakuu wa mikoa, wanakusanyiwa na wakuu wa wilaya. Lakini mimi kijana wenu kwa heshima kubwa nakuja mimi mwenyewe kuja kuomba udhamini kwenu. Kazi ambayo mmeifanya vizuri na imekamilika, nitaondoka kwenda kwenye maeneo mengine ili kwamba dhamana zote zinazotakiwa kudhaminiwa siweze kukamilika. Taifa hili letu la Tanzania hili, tuko kwenye wakati mgumu. Na yajua matatizo walionayo wa Tanzania. Najua matatizo walionayo wafugaji. Najua matatizo walionayo wavuvi. Najua matatizo walionayo wakulima. Najua matatizo walionayo wafanyabiashara. Najua matatizo walionayo bodaboda. Najua matatizo walionayo mama ntilie. Najua matatizo walionayo wachimbaji wadogo. Najua matatizo makubwa walionayo machinga. Najua matatizo makubwa ambayo wanayoteswa wananchi katika maeneo mbalimbali. Najua matatizo makubwa ya kutekwa. Najua matatizo makubwa ya kufungiwa mpaka makanisa. Najua matatizo makubwa ambayo Watanzania wanakaa kwenye dhiki kwenye taifa lao. Najua matatizo makubwa ambayo yameanza kuibuka mpaka hata ya udini. Ninajua. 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 Ninayajua yote matatizo ambayo walionayo Watanzania na ninajua hata ya namna ya kuyarekebisha. Leo najua hata matatizo makubwa ya fedha za umma zinavyochezewa. Mpaka inafika mahala fedha za umma mpaka wanaambizana kwamba wale kwa urefu wa kamba. Fedha ya umma unaweza ukaruhusu fedha ya nyumbani kwako iliwe kwa urefu wa kamba, lakini sio fedha ya umma. Kwa hiyo ndugu zangu, nagombea hii nafasi kwa sababu nayajua matatizo ya Tanzania na ninajua namna ya kuyatatua. Na kwa sababu sasa hivi haijafika muda wa kufafanua namna nitafanya nini, ni kipindi tu cha kuja kuwaomba mnidhamini ili nipate sifa. Itoshe kusema kwamba tarehe 28 uteuzi ni tarehe 27, kampeni zinaanza tarehe 28. Nimeshatangaza nitazindua kampeni tarehe 28 saa 6 usiku na dakika 1. Nitazindua kampeni, nitatembea nchi nzima, jimbo kwa jimbo. Nitawaeleza Watanzania nilivyojipanga kulisaidia taifa la Tanzania. Na saa 6 usiku na dakika 1 tarehe 28 Nitalihutubia taifa kwa masaa 6 nikieleza kila sekta nitafanya nini, nikieleza kila sekta nitafanya nini, nikieleza makosa yaliyopo sasa, nikieleza makosa yanayofanywa sasa na viongozi tulionao, nikieleza namna nitakavyofanya na mabadiliko yaweze kupatikana. Taifa letu limetumbukia kwenye matatizo makubwa na ni mengi mno, yamekosa viongozi wazalendo wenye uwezo wa kuyatatua. Watu wanalia kila sehemu, watu wanateswa kila sehemu, watu wanadhulumiwa kila sehemu, watu wanapendelewa kila sehemu. Sasa lazima tufike mahala tuchore mstari kwamba inatosha.